Karibu kwa taarifa zaidi.
Wageni 13,000 wamezuru Aberdares msimu huu na shirika la KWS linahimiza serikali kukarabati miundo msingi ili kukuza utalii. Carol Nderi alikutana na kundi moja la wageni huko Aberdares na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rasilimali nchini Kenya ni kochokocho. Sio milima kama Aberdare na Mlima Kenya, mito, misitu. Vyote hivi vinaweza kutumiwa kukuza uchumi wa nchi kwa kuboresha sekta ya utalii na kutoa fursa kwa Wakenya wenyewe kufurahia mazingira yao. Bila shaka afya ya waja itaimarika kama njia ya mazoezi mwafaka kupitia shughuli ya kukwea milima. Msimu huu wageni 13,000 wamezuru eneo la Aberdare na tulikutana na kundi hili la watu walioamua kuzuru msitu wa Aberdare kujionea na kunyoosha misuli.
It's very tough. It's not as easy as you think.
Shabaha ilikuwa kukamilisha kilomita 52. Wengine walifaulu na wengine ingawa walijitahidi hawakuweza kukamilisha mkondo.
At some point, when you're going up there, you're thinking, God, am I going to make it?
I bragged I'll finish because I've done Mount Kenya, I've done Mount Kilimanjaro, but I think the terrain differs.
Shirika la KWS linatarajia wageni 25,000 msimu huu, na kwa mujibu wa Aggrey Maumo, naibu mkurugenzi anayesimamia uhifadhi wa milima, sehemu nyingi zimekarabatiwa kwa ajili ya kupokea wageni.
But the vegetation, the way the conservation is pretty good.
Fishing lodge also rehabilitated, and I can report that in August we had the full capacity. It was booked throughout. Task camp is almost through.
Wanahimiza serikali kujenga barabara katika sehemu hizi za utalii ili kuinua uchumi. Nchi ya Kenya ina rasilimali za kujivunia na zikitumika vyema basi uchumi wa nchi utaweza kukuzwa kupitia sekta kama ya utalii, na usisahau manufaa yake ya kiafya. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.